Marie Mukanja, meya wa jiji kwa muda. Ya kwanza tenda kushukuru president wetu Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo kwa kazi yenye anafanya mpaka saa hii tuko hapa kwa amani mu Kongo yetu mzima. Ya pili ndaenda kushukuru Gouverneur Jean-Jacques Purusi kwa kazi anafanya mu province yetu na vile ya Baraka kutafuta amani. Ya tatu ndaenda kushukuru Madame Emerite Mongelwa Kabisha kwa kuniacha hapa meya wa jiji kwa muda. Neno ndaongea hapa ni juu ya hii lancement ya projet yetu surtaxe conventionnelle. Nilikuta hii projet kwa kumeza, na wakati nilikuta nikaona siwezi nyamanzia kimya, ifale nianze processus ya kuangalia kama tutafikia mu saa hii tuko hapa. Basi ilibidi nifanye ma invitation, batu wakakuya, communauté kakuya, nikamwambia ke franga ziko na ifale kucible fasi kwenye tunaweza anzia hizo activité zetu. Basi bakacibler ku antenne ya Airtel, tukasensibiliser ba kaaji ya ile avenue pale. Kwa tulikamata karetari kidogo, ni sasa tulishafanya sensibilisation na tushasema tel jour tutafanya lancement yetu. Ukaingia kaerere kidogo wachuruzi kome feke bakatuambia ke hapana, kulikoni mufae ile barabara pale, mutusaidie hapa chini hapa kwa Eshanjero mpaka kule chini kupo ile ni beach ya Ibaze, mko kutoka maboti za kutoka Burundi, Tanzania na Uvira. Burundi na Uvira. Sasa pour mizigo itoke kule ifike huku iko naharibika, mabajaji ziko zinaanguka. Kwa hiyo mtusaidie. Sie kome mairie ya Baraka na FEC na komite ya suivi tukaikala chini tukasema hapana, ifale tuwakompanye kule mawazo yao. Basi tukasema tutafanya barabara zote mbili. Tutafanya barabara zote mbili, ya antenne ya Airtel na hapa ku Aibas. Na njoo kwa maana sai tuko hapa tulisha sensibiliser wakaaji ya Aibaze ya kwanza, balishakuwa deja na information ke hapa kutanziwa travaux, na yeyote kwenye anajenga mubarabara sa cadastre inapita inakuta kama parcelle yako iko mubarabara, ndugu, kaka, baba, rafiki, dada, jitahidi kujisogeza pembeni kwenye parcelle yako inaishia. Juu usichunge serikali ianze fika kubomola, hapo napaswa kulipa amende selon loi ya Kongo. Basi jo sai kama tuko mbele yenu tunafika hapa juu ya sasa ya kufaa lancement na kupatia Maison Johnson Construction ianze kazi yake. Ndugu engineer, na kizani batu baligusia gusia juu ya kutumika yako. Mimi nabisema mbele ya baraia bote, kama Johnson utatumika na kusinzia, population itakuwa pale kunyang'anya projet na napatia wengine. Juu tuko natumika, tufanye biombio juu ya mvula. Tutaanza kwanza na kukarabati miferegi, tutaanzia Kutanganyika ti kukute numero 5. Memema na ile ya Airtel tutaianzia pale kwa titulaire Mbochwa kushuka directement mpaka Tanganyika. Donc hapo kwekuko mameladene snack bar, kuko barabara itashuka itapasuliwa mpaka Tanganyika. Donc en bref njo ile, na washukuru. Karibu kwa msaada, mwenyewe kuwa na msaada wa saki ya sima, saki ya nani, beni moya majiwe, karibu kwa msaada. Asante.
Utakamata image hapa eh. Mzee mngenifikisha nikamate image baba yangu.
Huko niko nasukuma ya ajabu.
Tunapenda tubebe image.
Hai hapa kabisa. Pesa. Tia. Jenga.
Mwambie alete sima iko wapi? Lete mortier.
Bora pesa
Kidogo kidogo.
Rusha mortier, rusha mortier.
Wow.
Igwe.
Amoboka.
Lete mortier, walete mortier. Ndio.
Unageuka kuwa maso.
Anajua jenga. Ndio
Pale luchanyanga
Kikai.
Bashata mustele. Bashata mustele hata wamange byamanga ungichi chinosi.
Muko la mustele ashitolele.
Ina maana shikale eh. Hapana amanga.
Meke.
Ndi ale abe tena.
Muza mustele kisha mtaimalizia.
Eh, imo be maki ma. Atajenga, il faut ajenge. Bangepitisha kwanza presse. Uongole cameraman. Eh? Ule cameraman. Ewa, mbona tuna banana hapa?
Meshe
Jao tumwa ya mimi. Uboyolo langu. Osangalo murushire mo. Eresi mwachi mole ke mpaka ntango pata. Ha? Tena kule yulwa.